Bendera inapepea nusu mlingoti. Tanzania iko kwenye siku 14 za maombolezo. Rais Dr. John Pombe Magufuli ametutoka. Niko jijini Mbeya na haya ni maoni na mitazamo ya baadhi ya wananchi wa jiji hili la Mbeya.
Mimi nimepata mshtuko mkubwa sana nilipopata taarifa saa 11. Kuna mtu akawa amenitumia message akasema Magufuli amefariki. Nilikuwa na kazi yangu ile asubuhi, kweli nilipata mshtuko mkubwa sana niliposikia amefariki rais wetu.
Nimemkumbuka kwa mengi sana, alikuwa ni mzalendo, umenielewa? Ni mzalendo, amefanya mambo mengi kwa sababu kafanya mambo mengi mazuri, kufufua vitu vingi ambavyo vilikuwa vimekufa, kaweka sawa, umeona.
Mimi mkubwa wangu kivyangu leo imeniuma sana, kwa sababu mzee Magufuli tukitaka kuangalia kwa sisi wajasiriamali wadogo wadogo, mzee wangu toka ameingia madarakani tujue kusumbuliwa na mtu yoyote, watu wanatuogopa. Lakini zamani hapa tulikuwa tunafukuzwa, tunafanya nini? Toka ameingia mzee madarakani hatujai kunyanyaswa.
Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anaingia mpaka viwanjani kwa ajili ya kutoa sapoti kwa timu zote mbili. Hakuonyesha upinzani kwamba yeye ni upande gani na upande gani.
Ni mambo mengi sana kafanya, tunamkumbuka kwa mengi sana yani.
Kwa kweli kwa Magufuli tunamkumbuka sana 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 kwenye michezo sana.
Katika bodaboda nilikuwa nanyanyasika sana mimi kama dereva, lakini alisema waacheni madereva bodaboda wawe huru, na kweli tuko tunatembea barabarani, siwezi nikakamatwa na askari, ni mradi natii sheria za alama za barabarani.
Msiba kwanza tumeupokea kwa huzuni kubwa sana, sababu alikuwa rais mchapakazi, mpenda maendeleo, mtetezi wa wanyonge. Amekuwa akipigania kwa maendeleo ya vitu vingi sana. Ukiangalia miundombinu, alikuwa anajaribu kuiboresha miundombinu. Ni pengo ambalo tunawaza na kufikiri kwamba tujui tuone kama kuna mtu mwingine anaweza kaja akamalizia alipoishia hapa.
Sisi tulimpenda sana, ila Mungu ndo amempenda zaidi, kwa sababu hakuna mtu anayejua muda, siku wala saa. Ameleta mambo mengi sana, amefufua uchumi wa viwanda, amefufua nini, mambo yalikuwa yanatoka zamani, yalikuwa yamekufa, umeona, yeye akawa amefufua. Akafufua kwa mfano ndege, umeona bwana. Hata kama wewe utapanda ndege, kuna Watanzania wenzetu ambao wanapanda ndege.
Yani moyo unaniuma, nimelia usiku kucha sijalala mpaka saizi. Hapa nipo, naona macho yangu mekundu hivi. Na machozi hata hivi, yani naona kama vile nataka niague kilio hapa. Kwa sababu nasema hakuna kiongozi ambaye alikuwa mstahiki mstari wa mbele kutetea. Sana sana kwa sisi wanyonge, sisi wakulima, wafanya biashara. Huyu mheshimiwa alitupigania kidete kidete mpaka tupo dakika hii tunaishi kwa sababu ya upendo wake na hekima zake na busara zake mbele za Mwenyezi Mungu. Kwa kweli nasema Mungu umemchukua huyu mtu, uliandika hiyo saa afanye kazi kwa uadilifu kwa muda mchache. Mungu na umemuondoa kwa wakati wako wa mwafaka. Sisi hatujui uliazimia nini toka ulimleta duniani hapa.
Nimesikitika sana kuondokewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni masikitiko makubwa sana ya wananchi wa Tanzania hii, kwa sababu tumeondokewa na kipenzi wetu Mheshimiwa Magufuli. Ani mengi aliyoyafanya, tutamkumbuka.
Nilikuwa nampenda sana babangu. Yaani tena kwenye ukweli wake aliokuwa anauzungumza watu, kuna mtu mwingine anaweza kumchukua yule baba kwa ukweli aliokuwa anautamka. Kuna mtu mwingine ataupenda ukweli wake aliokuwa anauzungumza. Ninajua ya kwamba hata japo ameondoka tutakuja kukumbuka ukweli wake, na yeye alisema mtakuja kunikumbuka. Na ni kweli hata sasa hivi hajaondoka, yani hatujamzika, lakini bado sasa hivi yani mimi tuseme, yani naongea kutoka rohoni, roho yangu mpaka saizi nilipo siko salama kuhusu baba yangu. Ni rais tulimpenda, ametubadilishia Tanzania imekuwa vizuri. Ni rais wetu alikuwa vizuri. Ni vitu vingi ametusaidia, yani ameviboresha. Tunampenda sana rais wetu, tunamuombea Na kama yeye alivyosema anampenda sana Mungu wake, tunamwombea Mungu ampokee salama.
Kwa nini pigo kubwa? Kwa sababu alikuwa ni mchapakazi, yani alikuwa anaweza kusimamia misingi ya kazi, ameisimamia vyema. Hivyo pia ni mpenda watu, hakuwa na ubaguzi. Popote palipokuwa na changamoto, watu kundi fulani la watu na changamoto, alikuwa anatokea anatatua changamoto ile. Hivyo ni mtu yani ni mfano wa kuigwa katika taifa hili, ni mfano wa kuigwa. Lakini Mungu pengine ni makusudi yake alimuweka ili atuonyeshe mtu bora ni yupi. Sasa basi na kuweka hivyo, basi amekuwa ni mwalimu wa watu wengine watakaokuja.
Kama binadamu yoyote ile, ukitokea msiba lazima aguswe. Mimi nimeguswa pia. Nitamkumbuka kwa mengi aliyoyafanya. Kwa mfano kuleta maendeleo kwenye nchi yetu. Ametengeneza barabara nyingi, tunamshukuru kwa hilo, nitamkumbuka kwa hilo. Kuhusu swala la ndege, nitamshukuru kwa hilo, na miundombinu kiujumla, nitamkumbuka sana kwa hilo.
Siamini, labda kesho ndo nitaanza kuamini.
Napenda kuwashirikisha wenzetu wote wa Tanzania kwamba huu msiba ni mzito, ni msiba mkubwa wa kipenzi chetu Mheshimiwa wetu John Pombe Magufuli. Ni baba aliyefanya vitu vingi ambavyo hata wengine wakimbeza, lakini bado alifanya mambo mengi ni makubwa hapa kwetu Tanzania.